Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Tuko tayari kabisa kukuletea mada, na kwa wakati huu tutaangazia katazo lile la marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki, ambapo tarehe 1 mwezi wa 6 ni siku hiyo ya Jumamosi. Ama kwa hakika watu watapata shida sana kama wenyewe wanavyosema, watu watapata tabu sana, na hasa ni kuhusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki. Katika kuhakikisha basi tunafahamu kwa namna gani hatua zilivyo na hali ikoje mpaka hivi sasa, ninaye afisa mazingira mkuu daraja la kwanza kutoka
NEMC
akijulikana kama Benjamin Joel Mchwampaka. Yeye tutazungumza naye kwa kiasi kikubwa kuhusiana na katazo hili la matumizi ya mifuko ya plastiki. Habari za asubuhi.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Kwema, kwema.
Kwema kabisa.
Kumekucha.
Kumekucha salama kabisa.
Hali ikoje hivi sasa mara tu baada ya kupiga marufuku, kuhamasisha watu wasitumie mifuko ya plastiki, hali ikoje hivi sasa mitaani kwa taarifa ambazo mmezipata?
Kwa taarifa ambazo tumezipata hali ni mzuri. Wananchi wameitikia vizuri na ni kutokana na hamasa ambayo imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu. Kama umekuwa ukiona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye television, hasa kwenye prime time baada ya taarifa ya habari kama saa 2, utaona viongozi wakuu wa nchi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wamekuwa wakitoa maelekezo ya serikali kuhusiana na katazo la mifuko ya plastiki ifikapo tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019. Kwa hiyo nchi nzima kupitia halmashauri zote nchini wamefanya maandalizi makubwa ambapo uelimishaji unaendelea, matangazo kwenye magari ya matangazo yanapita, mabango ya matangazo yamewekwa, lakini maeneo maalum yametengwa kwenye kila kata ambapo kuna chumba maalum ambacho wananchi wanatakiwa kwenda kusalimisha mifuko yao ya plastiki ili kusudi inapofika tarehe hiyo wawe hawana mifuko ya plastiki majumbani kwao.
Sawa sawa.
Lakini pia watengenezaji wa mfuko mbadala wamehamasishwa sana na wamekwisha jitokeza. Kuna makampuni zaidi ya 25 ambayo tunajua kwa uhakika yameshaingia kwenye shughuli hii na yanafanya maonyesho mbalimbali ya bidhaa hizo, ikiwa ni mifuko ya karatasi, mifuko ya nguo, vikapu na bidhaa za namna hiyo ambazo zinaoza kwa urahisi kwenye mazingira, na tunasema zisiwe na chembe chembe ya plastiki ndani yake. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri.
Sasa mmesema mmetenga maeneo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnakusanya ile mifuko ya plastiki kutoka kwa wakazi mbalimbali katika maeneo husika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kisha mnafanyaje?
Ile mifuko ikishakusanywa kule kwenye kata au mitaa ambako vyumba vimetengwa, halmashauri zimeweka utaratibu, zimetenga maeneo mengine tunaita ni central collection points, ambako zitachukuliwa kule sasa na kuletwa mahali pale kwenye center. Kwa mfano Ubungo wameweka pale eneo la simu 2000, kuna eneo kule Temeke, eneo la Mwembe Yanga, na kila halmashauri nchini imetenga maeneo ya jinsi hiyo. Sasa kule kwa wananchi wa kawaida zitachukuliwa kupitia kutoka kwenye ofisi za serikali za mitaa na kupelekwa kwenye vile vituo vikubwa. Na baada ya hapo Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira litachukua jukumu la kuhakikisha kwamba mifuko hiyo inakwenda ama kuteketezwa kwa utaratibu ambao unafaa kimazingira au kurejelezwa na kutengeneza bidhaa zingine za plastiki kama vile chupa, kama vile sahani, kama vile mapaipu ya mabomba ya maji na vitu kama hivyo.
Kwa hivyo hiyo ni ile ambayo ipo katika soko ama ambayo hata ipo katika makazi ya watu, watu wakusanye walete sehemu husika. Ama nyie mmetengeneza utaratibu gani wa kutembea katika maeneo ambayo wakati mwingine natupatupa tu mifuko hii?
Serikali imetoa hamasa kwa viongozi wa serikali za mitaa kwamba mtaa utakaofanya vizuri sana kwenye kuhakikisha kwamba ile iliyozagaa inaokotwa na mitaa inakuwa haina mifuko ya plastiki, hatimaye itashindanishwa na mtaa utakaoshinda utapata zawadi isiyopungua shilingi milioni 3. Kwa hiyo ukiacha kampeni za kawaida za mtu kupeleka kusalimisha, lakini ile ambayo haina mwenyewe iliyozagaa, serikali za mitaa tunazihamasisha kwa ajili ya hiyo shindanisho lililopo, Wafanye utaratibu kutumia wananchi wao, iokotwe, mazingira yasafishwe, mifuko hiyo ikasalimishwe kwenye maeneo ambayo yametengwa. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunategemea mitaa yote iwe safi, kusiwe na mfuko wa plastiki. Kila mwananchi awe ni mzalendo, ahakikishe kwamba anachangia sehemu yake kuhakikisha kwamba sehemu anayoishi haina tena mifuko ya plastiki.
Kwa kiasi kikubwa inaonekana elimu hii iko sana maeneo ya vijijini na mmekuwa mkihamasisha sana. Vipi katika maeneo ya pembezoni?
Kama nilivyokuambia, halmashauri zote nchini zimewaandikia watendaji wote wa kata na watendaji wote wa vijiji. Hiyo ni mpaka pembezoni kila mahali, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafahamu kwamba mifuko ya plastiki sasa ni marufuku baada ya kanuni ya usimamizi wa mazingira kuhusu katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki iliyotoka hivi karibuni ya mwaka 2019. Basi kila mwananchi anatakiwa ajue kwamba kutumia mfuko wa plastiki ni marufuku na kuna adhabu zitakazotolewa endapo atakiuka tangazo hilo. Kwa hiyo hata sisi NEMC tukishirikiana na hizo halmashauri tumesambaza wataalamu wetu, maafisa wetu nchi nzima. Kwa mfano kila mkoa Tanzania nzima kuna maafisa wawili wa NEMC hivi tunavyoongea, wanaendelea kuhamasisha, kuelimisha wakishirikiana na halmashauri zetu nchini kote. Lakini kwa mkoa wa Dar es Salaam tumekwenda mbali zaidi. Kila ofisi ya kata tumepeleka afisa wa NEMC. Hadi jana tulikuwa na maafisa 87 kwenye kata za Dar es Salaam ambao wako kule kushirikiana na wananchi, kutoa elimu, kuambia wasalimishe kwa hiari mifuko hiyo, lakini na kuambia kwamba mifuko mbadala ipo, na kwa kweli ipo. Ya karatasi iko mingi sana, ya nguo iko mingi sana, lakini na vikapu ambavyo kina mama na wazazi wetu wamevitumia siku za nyuma vimerudi sasa kwa wingi. Kumbuka kikapu kinatumika muda mrefu sana.
Sawa.
Sio kama hii mifuko ambayo mtu anaenda mara moja, mfuko umechanika unaingia kwenye mazingira.
Kama umesema ulivyoniambia, lakini kusema ni jambo moja, utekelezaji ni jambo jingine. Ule kupokea taarifa hasa maeneo ya vijijini, naposema kwamba elimu hii imefika kwa kiasi gani?
Ndugu mtangazaji, tunaamini kwamba elimu imefika, lakini bado tunaendelea. Swala la kuelimisha mtu kubadilisha tabia sio la siku moja. Ndio maana tumesema kampeni hii katazo linaanza tarehe 1, lakini tutakuwa na mwezi mzima wa kuendelea kuelimisha, pamoja na kuchukua hatua kwa wale ambao wameshaelimishwa, ambao wataonekana kwamba wanakaidi, tutaanza kuchukua taratibu hatua, lakini elimu itaendelea kwa muda mwezi mzima. Kwa mfano sisi NEMC kuanzia tarehe 30, 31 na tarehe 1 kutakuwa na magari yanazunguka wilaya zote nchi nzima yakiwa na matangazo ya vipaza sauti, yakiwaelimisha wananchi kuhusu katazo hili, yakiwahamasisha kusarenda mifuko yao kwenye hayo maeneo yaliyotengwa, lakini yakiwa na mabango makubwa yanayoelezea madhara ya mifuko ya plastiki.
Hawa wazalishaji mmeshakaa nao, hawa wazalishaji wa mifuko hii ya plastiki ambao walikuwa ndio biashara yao?
Kwa hiyo tunaamini Ndio, kumekuwa na vikao kadhaa ambavyo vimefanyika ambavyo vimeratibiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira pamoja na NEMC, na pia tunaendelea kukaa nao, vikao vinaendelea. Tunatathmini uwezo wao, tunawaambia maeneo ambayo yana fursa, na serikali inaangalia baadaye kushirikiana na waziri wa fedha kuangalia, je, kama kutakuwa kuna hitaji labda vivutio fulani, vivutio gani vitolewe. Tumeshakaa nao mara kadhaa na wengi wanaonekana kwamba wako tayari.
Kwa hivyo sasa umeanza kubadilika na kuondoa mawazo ya kusema kwamba biashara hii tulishaizoea, tutaenda kwenye biashara gani sasa?
Kwa kweli mwitikio ni mkubwa. Ndugu mtangazaji, ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi walikuwa na kero na mifuko ya plastiki, ila ni vile tu kwamba uamuzi ama sheria ilikuwa haijawekwa. Wengi wamefurahi sana, wanasema ilikuwa ni kero, lakini pia ilikuwa haidumu, unatumia siku moja imekwisha. Lakini mifuko mbadala mingi itakuwa ni ya kutumia mara kadhaa. Unaenda nao sokoni mara chungu mzima, unahifadhi nyumbani, siku itaka kwenda tena unaenda nao. Kwa hiyo kero ya mifuko ya plastiki na elimu iliyotolewa kuonyesha kwamba inakaa kwenye mazingira kwa takriban miaka 500 mpaka 1000 bila kuharibika. Lakini pia ina kero kubwa ya kuziba miundombinu ya maji na kusababisha mafuriko. Hiyo kila mtu ameiona. Kwa hiyo tulipokuja na katazo hili, wananchi wengi wamelipokea kwa mikono miwili na wako tayari kushirikiana na serikali katika kulitekeleza.
Tunazungukwa na nchi ambazo kwao mifuko ya plastiki bado ni biashara.
Ndio.
Tunaweza vipi kuzuia ama mmejipanga vipi kuzuia wale ambao wanakuja kuingia hapa nchini kwetu na hasa wakuwa wamebeba hiyo mifuko ya plastiki na mali zao huko ndani?
Kwa mujibu wa kanuni hii ya katazo la mifuko ya plastiki, mara baada ya tarehe 1 maeneo yote ya mipakani vyombo vyetu vipo vya uhamiaji, watu wa TRA na kadhalika. Shehena yoyote ya mifuko ya plastiki kutoka nje itakapofika pale mpakani haitaruhusiwa kuingia nchini, itarudishwa nchi ilikotoka, na yule aliyekuwa anaileta itakuwa ni gharama yake kuirudisha kule. Lakini mtu atakayefanikiwa kuingiza kwa njia za panya atakapokamatwa akiwa ndani, hiyo mifuko yote inashikiliwa, inataifishwa na inateketezwa chini ya usimamizi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Lakini gharama za uteketezaji zinakuwa za mtu huyo ambaye amekamatwa na mifuko hiyo. Kwa hiyo vyombo vyote vimejipanga kuhakikisha kwamba katazo hili linatekelezwa, mifuko haingii ndani ya nchi, lakini pia haitoki, na adhabu zipo. Kwa mfano, mtu anayeingiza mfuko ndani ya nchi adhabu yake si chini ya milioni 20 na inaweza kwenda mpaka bilioni 1 kutegemeana na mifuko atakayokuwa nayo, mzigo wenyewe atakayokuwa nayo.
Mzigo wenyewe aliopandisha.
Kwa hiyo adhabu kwa kweli ni kubwa.
Sasa Ne, kweli kweli kwa namna ambavyo naona mmejipanga na unapozungumza kweli mtu asichezee.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Sasa uteketezaji wenyewe wa hii mifuko uko vipi na mmeweza kujipanga vipi?
Ndugu mtangazaji, kwa namna ambavyo tumejipanga kunaweza kuwa na namna mbili ya kuiteketeza hiyo mifuko. Sasa hivi tunaongea na viwanda vya simenti, tumeshaongea na kiwanda cha simenti cha Wazo Hill, lakini pia Twiga Cement Wazo Hill pale, lakini pia na Kimbiji, hata na Mbeya Cement wameonyesha nia kubwa ya kupokea mifuko hii kwa sababu wanapotengeneza simenti kuna sehemu inaitwa kiln, wanapochoma ule mchanganyiko kwa ajili ya kutengeneza simenti wanatumia makaa ya mawe na inatumia joto la hali ya juu sana zaidi ya nyuzi 1500 centigrade.
Twiga Cement pale.
Kwa hiyo mifuko ile ikiingia mle inatumika na yenyewe kama nishati, baada ya kutumia makaa mengi unatumia makaa kiasi na ile mifuko.
Ndiyo.
Lakini kwa kiwango kile cha joto itakuwa imeteketea kiasi kwamba moshi wa kuweza kuleta madhara kwenye mazingira hautakuwepo kama ambavyo mtu anavyochoma nyumbani kwake kwa ile temperature kidogo. Kwa hiyo option moja ikionekana ni sahihi tutaipeleka kule, lakini option nyingine, kuna viwanda ambavyo kwa teknolojia yao vina uwezo wa kurejeleza mifuko hiyo na kubadilisha sasa matumizi, kutoa product zingine. Unatoa vitu vinaitwa pellets ambazo zinaweza kutumika kutengeneza vifaa mbalimbali vya plastiki kama hizi PVC pipes, kama chupa, kama sahani za plastiki na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo juhudi zinaendelea kuangalia ni option gani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi na haina athari kwa mazingira. Kwa hiyo NEMC itaangalia, watafanya tathmini ya mazingira, tutaangalia teknolojia, itakapoonekana kwamba kati ya hizo mbili ipi ni bora zaidi, basi hiyo ndio itakayotumika.
Haina athari. Tuzungumzie sasa mifuko mbadala, mifuko hii ya plastiki inajitosheleza kiasi gani, ama mtahakikisha inajitosheleza kiasi gani? Kwa sababu uzalishaji wenyewe sidhani kama uko wa kutosha kwa namna hii.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia, hii ni swala la kiuchumi tu, ni demand and supply. Watu wengi wenye viwanda vya kutengeneza mifuko mbadala walikuwa wanasita kuzalisha kwa wingi kwa sababu hii mifuko ya plastiki ilikuwa imezagaa sana na watu walikuwa wanapenda kuitumia kwa wingi zaidi.
Sawa sawa.
Lakini kwa namna sasa ambavyo tunazuia mifuko ya plastiki isiwepo, ina maana kwamba uhitaji ama demand ya matumizi ya mifuko mbadala utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo automatically hao wanaozalisha wataongeza uwezo wao wa kuzalisha kuhakikisha kwamba wanakava soko, kwa sababu soko lipo. Kwa hiyo inapokuwa kwamba demand ni kubwa, ina maana yule mtu anayezalisha anaona kwamba hiyo ni fursa kuanza kuzalisha mifuko kwa wingi. Kwa mfano, jana nilienda pale Mwembe Yanga, kulikuwa na maonyesho ya wajasiriamali wa mfuko mbadala. Watu wamejifunza, wanasema mtu mmoja kwa hii mifuko ya karatasi anaweza akatengeneza mifuko kati ya 700 800 kwa siku, mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Sasa wajasiriamali nilioona pale walikuwa zaidi ya 100. Hiyo ni kwa upande wa mifuko ya plastiki tu, amini ya karatasi tu. Lakini kuna mifuko ya nguo, kuna vikapu, kuna kikundi kinaitwa Kikapu Changu Fahari Yangu. Hicho ni kikundi cha kina mama hicho. Wanataka kurudisha kina mama sasa wanapokwenda sokoni, kama ni kwenye gari, kama nini, kwenye buti kule awe na kikapu. Kile ni kifaa kinachotumika kila siku, muda wowote, wakati wowote, na ni kizuri sana kubebea kikapu na kubebea bidhaa kwa saizi yoyote ile. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kwa mwanzoni pale kunaweza ukawa na uhaba kwa sababu ya utengenezaji ulikuwa hujakuwa mkubwa, lakini kwa namna soko linavyozidi kuwa kubwa, baada ya kuzuia wale wanaotengeneza ya plastiki, kwa vyovyote vile uzalishaji utakuwa ni mkubwa, wawekezaji wengi wataona kwamba ni fursa, na baada ya muda si mrefu mifuko hiyo kwa kweli itakuwa kwenye soko kwa kiwango cha kutosha. Sisi kama serikali hatuna wasiwasi.
Umesema vizuri. Umesema vizuri kwamba kuna ile demand and supply.
Yeah.
Lakini sasa kwamba wanapokuwa wahitaji ni wengi, bidhaa ndo kwanza ndo iko katika production na inaingia kwenye soko bado haijatosheleza, si ndo gharama zitakuwa kubwa?
Ni kweli gharama zinaweza kuwa kubwa kwa mwanzoni, lakini pia watu wajue kwamba unapolinganisha gharama unaangalia na durability ama muda wa utumiaji. Ule mfuko hautumiki mara moja. Unaweza ukanunua shilingi 500 lakini ukatumia mara 10 20. Lakini huo wa shilingi 50 ngapi ni kile unapokwenda sokoni. Kwa hiyo ukiangalia kwa muda mrefu utaona kwamba ile unaona kwamba ni gharama kubwa mwanzoni, kwa kweli si kubwa, kwa sababu utumiaji wa mfuko ule utakuwa na muda mrefu.
Sawa sawa.
Lakini pia viwanda vyetu vipo kama ninavyokuambia. Watu wa kule Mufindi kiwanda kile kinatengeneza na mifuko ile kupeleka mpaka nchi za nje. Sasa kwa sababu sisi tumeingia kwenye utumiaji wa mifuko hii, kipaumbele kiwanda kile kitahakikisha kwamba soko la ndani kwanza linapata mifuko ya kutosha kabla ya kupeleka nje. Kuna Tanpack iko hapa Mikocheni wanatengeneza, lakini na kampuni hizo kuambia mbalimbali zipo zinatengeneza mifuko hiyo. Kuna watu wa Green Earth wanatengeneza. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni jambo la muda mfupi tu na ni swala la tabia. Wananchi wakishajua kwamba tuachane na hii mifuko ambayo haifai, tuingie kwenye mifuko rafiki wa mazingira, na watengenezaji wakaona fursa ipo, demand ni kubwa, baada ya muda si mrefu mifuko hii itakuwa inatosheleza.
Zanzibar kule wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Afisa mazingira mwandamizi Zanzibar wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Unapofika Zanzibar, unapoona hakuna mifuko ile ya plastiki, unaisikiaje?
Kwa kweli inaleta raha sana, na sisi ndio maana tumesema kwamba kama Zanzibar ambayo ni sehemu ya nchi yetu wameweza, inawezekanaje sisi tusiweze? Mwingine anaweza kusema Zanzibar ni nchi ndogo. Ni sawa, ni nchi ndogo, lakini mikakati iliyotumika kule inatumika na hapa. Watanzania wanaoishi Zanzibar pia wengi wanaishi huku. Kwa hiyo kama kule ilionekana ni jambo linalowezekana, tunaamini kwamba hata hapa litawezekana. Na Rwanda wameweza pia. Kwa hiyo nafikiri na sisi tunaweza.
Sawa. Hebu tufuatilie kwanza taarifa fupi kutoka kwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki, na kisha tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo zaidi.
Ni katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na viongozi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya. Kubwa ni kujadili mikakati ambayo wameweka katika kuhakikisha matumizi ya mifuko ya plastiki yanaenda kuisha, ukizingatia imebakiwa siku 4 tu katazo hili lianze kufanya kazi. Kwa mujibu wa Msuya, TBS ipo katika mchakato wa kuandaa viwango tangu ilipositisha utoaji wa leseni za kuzalisha mifuko ya plastiki mwaka 2016.
Tutaanza mchakato haraka wa kuandaa viwango vya kitaifa kwa ajili ya mifuko sasa inayotumika kwa ajili ya vifaa tiba, kwa ajili ya bidhaa za viwandani, kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya mifuko ile mikubwa ya kuweka taka. Kwa hiyo pia tutumie fursa hii sasa kuwakaribisha wadau wa shirika la viwango, hasa wazalishaji na wasambazaji na wasimamizi pia, ili tuweze kuandaa viwango hivi vya mifuko mingine mbadala na pia tuboreshe viwango ambavyo tunavyovitumia kwa sasa.
Makamu wa Rais ndiye mwenyeji katika mkutano huo ambapo amewataka viongozi kuhakikisha wanafanyia kazi kwa vitendo mikakati yote walioainisha ili kama itafanikiwa itasaidia kuwa dira katika mikoa mingine na hatimaye nchi nzima.
Hapa hakuna siasa. Hapa ni utekelezaji wa kuondoa mifuko nchini. Kwa hiyo twende hivi. Sasa nataka niseme kwamba kwa ujumla zoezi hili ambalo tunakwenda nalo ni letu sote. Ni zoezi la taifa la Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wetu anahusika. Na tukifanya vizuri Dar es Salaam, nchi yote itafanya vizuri. Kwa sababu Dar es Salaam ndio supplier mkubwa wa hii mifuko ambayo tunaikataza.
Baadhi ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria katika mkutano huu nao wakapata nafasi ya kutoa neno ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga ili kuhakikisha matumizi ya mifuko hii inaenda kuondoka sawa sawia bila kuwepo kwa bugdha yoyote kwa wananchi.
Swala la kutumia mifuko ya plastiki, kuacha kutumia mifuko ya plastiki na kutumia mifuko mbadala ni swala la vile vile la tabia. Na kwa sababu ni swala la tabia, sisi kwa mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga, elimu ni swala endelevu. Hatutasema kwamba inafika tarehe moja tutaacha, sababu tunajua watu wamezoea kutumia mifuko ile.
Tunataka mabadiliko ya tabia.
Vikao kama hivi vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi, ikiwa ni moja njia ya kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 60 ambazo zimefanikiwa kupiga marufuku matumizi ya plastiki kati ya nchi 127 ambazo zimeingia mkataba na Umoja wa Kimataifa ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Na hiyo ni taarifa ya makamu wa rais ambapo alikuwa akizungumza na watendaji mbalimbali, wakati huo akisema zimebaki siku 4 na kutokea hivi sasa mpaka tarehe 1 zimebaki siku 3 hivi, siku 3 2. Afisa mazingira mwandamizi,
Zimebaki tuseme mbili, 30 na 31.
30, 31.
Tarehe 1 ndio Tunaingia uwanjani.
Tarehe 1 tunaingia uwanjani. Wasikiza TBS hapa wakisema kwamba sasa wako katika mchakato wa kuangazia viwango.
Viwango.
Ilikuwa bado hawakuangazia kwa muda wote huo. Iweje leo ndo watangaze?
Ndugu mtangazaji, kanuni iliyokuwepo kudhibiti masuala ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2015 ilikuwa inaruhusu unene fulani kwamba kuanzia microns 50 na kuendelea juu mpaka 100 unaweza ukaruhusiwa kutengeneza. Lakini chini ya hapo ndio ilikuwa inakatazwa. Kwa hiyo viwango vilivyokuwepo vilikuwa ni vya mifuko kwa unene huo wa hizo microns. Kulikuwa na ruksa. Lakini sasa hivi kanuni hii imesema haijalishi unene gani, ili mradi ni mfuko wa plastiki kibebeo hautaruhusiwa. Kwa hiyo inabidi wajipange upya kuweza kuweka kanuni sasa ambayo haijalishi kwamba ni micron 50, micron 100, ili mradi ni kibebeo cha plastiki hakitakuwepo. Sasa kanuni ambazo wanajaribu kuweka kama utakavyokuwa mmemsikia, kuna ile sasa vifungashio ambavyo vimeruhusiwa kwamba vifungashio vya vifaa vya mahospitali, vifungashio vya kwenye sekta ya kilimo, vifungashio vya kwenye sekta ya viwanda, vifungashio vya vyakula vilivyosindikwa, vifungashio vya masuala ya afya na kumanage taka. Sasa hivyo ndio inabidi uwekee sasa hiyo kiwango. Kwa mfano mtu anasema mimi nimebeba, kwa mfano kama mtu anatengeneza mikate yake mwenyewe, je, ile material ambayo anawekea mkate ambayo tumeiruhusu inakidhi kiwango? Mtu amefungasha labda sijui ni bidhaa sukari na nini na nini, ameweka ile line mle ndani, hiyo line inakidhi kiwango? Sasa hivyo ndio ambavyo watu TBS wanajipanga navyo, kiasi kwamba kifungashio chochote kilichoruhusiwa ile material yake ya plastiki lazima ikidhi kiwango kwa mujibu wa TBS. Sasa ndio viwango vinaandaliwa kwa kipindi hiki ambacho viwango havijakuwepo, tutaruhusu vifungashio vyovyote vya vyakula na vitu nilivyovitaja viendelee kutumika. Lakini wakati TBS ikishaweka viwango sasa, ina maana hivi vyote vitatoka. Anayeshughulika na jambo hilo hakikisha kwamba kifungashio chake kinakidhi kiwango ambacho TBS imeweka.
Na wamejiwekea labda muda wa kuhakikisha kwamba hivyo viwango ambavyo wameviweka vitatumika kama ipasavyo.
Kwa kweli kwa swala la muda bado TBS hawajasema, kwa sababu ndio sasa wako kwenye maandalizi hayo, lakini naamini kwa kujua uharaka na umuhimu wa jambo hili watafanya mapema kadri itakavyowezekana.
Makamu wa Rais alikuwa anazungumza na yeye kuhusiana na masuala ya mifuko ya plastiki, akasema kabisa kwamba hapa hakuna siasa. Kwani kuna siasa ilikuwa inaingia hapo?
Nadhani anachojaribu kusema ni kwamba mara nyingi unapoingiza jambo jipya kuna baadhi ya wanasiasa kwa nafasi zao, anaweza akawa labda mheshimiwa diwani au nani akasema wananchi wangu wataathirika, wakina mama walikuwa wanafanya hiki na kile. Sisi tunasema madhara ni makubwa kuliko jambo lingine lolote. Tuweka siasa pembeni, tutekeleze jambo hili kwa afya za wananchi wetu na kwa mustakabali wa nchi yetu Tanzania. Ndio maana alisema kwa nguvu sana kwamba hapa hakuna siasa, kwa sababu utafiti umeshaonyesha kwamba mifuko hii ya plastiki ina madhara makubwa. Kwa hiyo wote tuone kama ni jambo letu, ni jambo la afya za sisi, watoto wetu, kizazi hiki na kizazi kijacho.
Tanzania tutakuwa nchi ya ngapi na katika kuungana na Rwanda na hali kadhalika hata hapa Jamhuri yetu ya Muungano hapa Zanzibar hapa katika kuhakikisha tunaondokana na ili wimbi la matumizi ya mifuko ya plastiki?
Nadhani itakuwa ni nchi ama ya 20 ama 26, kitu kama hivi, kwenye 20 hapo kuungana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba na sisi sasa rasmi tumepiga marufuku. Nadhani ni 20 ama 26, sikumbuki vizuri.
20 kati ya 20 26. Lakini nchi nyingine hizo ambazo umezitaja 20 nyingi zimeweza kufanikiwa kuhakikisha hakuna matumizi ya mifuko ya plastiki?
Ni kwamba kila nchi imefanya kwa namna yake. Kuna ambao wamepiga marufuku utumiaji lakini wanaruhusu kusafirisha nje. Kuna ambao wamepiga marufuku kwa kuangalia unene kama sisi tulivyofanya zamani, kwamba kuanzia unene fulani labda microns 100 ama nini unaweza kuruhusiwa, lakini kwa microns kiasi fulani unaweza usiruhusiwe. Kwa hiyo kila nchi kwa kuangalia mazingira yake inapiga marufuku ya aina fulani. Sisi tumepiga marufuku moja kwa moja, si uingizaji, si utoaji nje, si matumizi, si uzalishaji, si usambazaji, si uuzaji, completely hakuna.
Si uzalishaji,
Twende kwenye mifuko mbadala ambayo inaoza kwa urahisi ama inaweza kurejelezwa, lakini haina kiwango ndani yake cha plastiki. Huko ndio tunakokwenda.
Sawa sawa. Nakushukuru kwa ufafanuzi huo. Kuna hili swala la vifungashio ambalo umelizungumza vizuri. Ningetaka kupata ufafanuzi, ni vifungashio vya aina gani na bidhaa gani ambazo zitaendelea kutumika?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa hii kanuni ya usimamizi wa mazingira inayozuia matumizi ya mifuko ya plastiki ya mwaka 2019,
Ndio.
kanuni ya 9 pale imetoa ufafanuzi wa aina ya vifungashio ambavyo vitaruhusiwa. Kwanza ni vifungashio vinavyohusika na masuala ya vyakula vilivyosindikwa. Mtu anasema oh, mikate ni utafunga, hiyo imeruhusiwa, ni vifungashio. Lakini vifungashio vinavyohusikana na masuala ya kilimo, kuhifadhi mbegu, kupandia miche, kufanya nini, vitu kama hivyo. Lakini vifungashio vinavyohusikana na masuala ya viwandani, bidhaa za viwandani vimeruhusiwa. Lakini pia vifungashio vya masuala ya afya na hospitalini, madawa na vifaa tiba na vitu kama hivyo. Lakini pia vifungashio vinavyohusikana na masuala ya usafi pamoja na kumanage hizi taka. Kuna ile mifuko mizito ambayo unaweka kwenye dustbin kubwa kwa ajili ya kuwekea usafi. Hayo ni maeneo ya vifungashio ambavyo vimeruhusiwa na yataendelea kutumika. Na hapo sasa ndio eneo ambalo TBS inalifanyia kazi kuhakikisha kwamba si kila kifungashio, lakini kifungashio ambacho kimekidhi kiwango kwa mujibu wa standards za TBS.
Sawa sawa. Kwenye mambo panakuwepo, kwenye jambo panakuwepo na mambo. Kuna wawekezaji kutoka nje ambao wao wameona hapana, kuna fursa hapa, wakaamua kukimbilia huku na kutaka kuwekeza kwenye viwanda vya kuzalisha mifuko ambayo inahitajika, Mifuko mbadala.
Mbadala. Kwa kweli wawekezaji wameanza kuonyesha nia. Sisi pale Baraza la Taifa na Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, kuna wengi wameshaanza kuleta maombi yao ya kuanza kutengeneza mifuko mbadala. Na sisi tunasema waje kwa wingi, fursa ipo. Mahitaji ni mengi ya mifuko mbadala. Tutakachofanya sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba watakapokuja kutaka kuanzisha viwanda hivyo, mchakato wa kufanya tathmini ya mazingira na kuhakikisha kwamba wanapata cheti utaharakishwa sana kuliko ule utaratibu wa kawaida, ili waingie sokoni mapema waweze kuzalisha kwa wingi na ule upungufu ambao watu wana wasiwasi nao uweze kuzibwa, hilo pengo liweze kuzibwa, mifuko iwepo ya kutosha mapema.
Na kwa mfano mtu akitaka sasa kuja kuwekeza katika uzalishaji wa mifuko mbadala, taratibu zikoje?
Uwekezaji ni taratibu, ni kama taratibu zingine. Kwa mfano mradi wowote ambao ni wa kiwanda ama nini, sharti ni kwamba kwanza lazima awe na ardhi mahali pa kuweka hicho kiwanda chake. Kwa hiyo afuate taratibu za kawaida za kupata ardhi, lakini anakuja kwenye Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira kusajili mradi wake ili tuutambue, tathmini ya mazingira ifanywe na apate cheti cha mazingira kuhakikisha kwamba pamoja na kuzalisha mifuko hiyo, lakini hata athiri mazingira kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi tukishampa cheti anaendelea na mchakato kama kawaida, kama kiwanda kingine chochote.
Anaendelea. Na kwa wakati huu hamtachelewa kabisa sasa kwa fursa hii.
Hilo ndio nalosema, wao watapewa upendeleo maalum. Michakato yote itafupishwa kuhakikisha kwamba haraka sana mtu huyo anaingia kwenye uzalishaji.
Sawa sawa. Labda nikupe nafasi hii kutoa wito kwa watazamaji wetu ambao wanakufuatilia hivi sasa, na hasa kuhusiana na katazo hili la matumizi ya mifuko ya plastiki.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niseme kwamba kwanza wote tukubali kwamba Tanzania bila mifuko ya plastiki inawezekana. Ukizingatia madhara ya mifuko hii katika mazingira, Kila mmoja atakubali kwamba ni muda mwafaka sasa tuondokane na mifuko hii, tutumie mifuko mbadala. Kwa hiyo ninachosema, serikali imejipanga vizuri. Kwa muda huu mfupi uliobakia, natoa rai kwa wananchi wote ambao wamepata bahati ya kuniona na kunisikiliza, wahakikishe kwamba wanasalimisha mifuko yao kwenye maeneo yaliyotengwa kwenye kila kata na kila mtaa. Ofisi ziko wazi, wasalimishe mifuko hiyo. Lakini pia elimu inaendelea kutolewa. Kama nilivyosema, maafisa wa serikali wa taasisi mbalimbali wako nchi nzima na hasa wa NEMC. Utawatambua kwa kuvaa kizibao cha kijani kimeandikwa mgongoni, NEMC inspector ama NEMC officer.
Sawa.
Kama una swala lolote, ufafanuzi, tafadhali waulize maafisa hao wakupe ufafanuzi. Elimu inaendelea kutolewa, lakini na sisi wananchi tutoe ushirikiano, tuondoe mifuko hiyo katika mazingira, tuisalimishe iende ikateketezwe kwa utaratibu unaotakiwa. Tafadhali mwananchi asichome mfuko pale nyumbani kwake. Kwa kufanya hivyo inaathiri afya yake mwenyewe, lakini inaathiri mazingira. Tunasema uisalimishe mahali ambapo pametengwa. Serikali yenyewe kupitia NEMC ndio itafanya utaratibu ama kuiteketeza ama kuitumia kwenye bidhaa nyingine.
Na siku ya Jumamosi yenyewe kunakuwa kuna nini? Tarehe 1 hiyo tutarajie nini?
Kutakuwa na shughuli nyingi. Kutakuwa na shughuli nyingi. Kwa mfano, kwa mkoa wa Dar es Salaam kila wilaya imeandaa taratibu mbalimbali. Lakini viongozi wa serikali kwa ngazi zote watapita maeneo mbalimbali, kwenye masoko, kwenye supermarkets, kwenye maeneo mbalimbali ya mikusanyiko ya watu, kuendelea kutoa elimu, lakini pia na kuangalia mwitikio wa namna gani mifuko hiyo imeondoka kwenye mazingira. Na wengine wana program za kupanda miti, kusafisha bichi, kuondoa hayo maplastiki.
Ndiyo.
Kwa kweli nchi nzima itafanya kitu kinachotoa alama kwamba sasa tarehe ya kupiga marufuku matumizi ya mfuko mbadala nchini imeanza rasmi, na kila shughuli itakayofanyika itahusikana kwa njia moja ama nyingine kuonyesha kwamba tunachukua hatua ya kuondoa mifuko ya plastiki nchini na kuanza rasmi matumizi ya mfuko mbadala.
Sawa sawa. Nikushukuru sana kwa kushirikiana nami asubuhi hii, afisa mwandamizi wa mazingira Bwana Benjamin Mchwampaka, Joel Mchwampaka.
Mazingira mkuu. Asante sana ndugu mtangazaji.
Jina lenyewe hilo bwana, nimelitaja vema kabisa.
Asante.
Shukran. Haya, tulikuwa tukizungumzia masuala haya ya katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki tarehe 1 mwezi wa 6, siku yenyewe ni Jumamosi.
Shukran sana.
Maafisa wa mazingira watakuwepo katika mitaa mbalimbali kuhakikisha basi wanaendelea kutoa elimu kuhusiana na matumizi mbadala ya mifuko ya plastiki na kuhakikisha basi wanahamasisha wakazi wa maeneo mbalimbali ya mjini, vijijini kujitokeza na mifuko hiyo ya plastiki na kuileta katika maeneo ambayo yametengwa ili kuichukua kwa ajili ya kwenda kuiteketeza. Na kuna vifaa maalum kwa ajili ya kuteketeza mifuko hiyo, na wameshauri na wameomba kwamba usije ukaichoma mifuko hiyo nyumbani kwa sababu ina athari kwa afya na ina athari kwa mazingira. Afisa akimalizia kwa maneno hayo, ni mruhusu akatekeleza majukumu yake, nami nipumzike kwa muda mfupi na kisha nitarudi tena kuendelea zaidi na zaidi. Asante bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu ujiunge nasi kama ndo kwanza umeamka ama ulikuwa bado. Haya, karibu sana. Ni sehemu ya pili ya mada, na kwa wakati huu tutaangazia maarifa ya fedha. Mambo haya ya fedha yamekuwa yakizungumzwa sana na kila mtu mjini ni fedha tu, sehemu zozote ni fedha. Sasa kuna maarifa yake ya fedha hayo. Peter Mkufya, mwandishi wa vitabu, mjasiriamali, mkufunzi wa masuala mbalimbali hasa ya kilimo, tuko naye hapa. Ameandika vitabu mbalimbali. Moja ya kitabu alichokiandika ni kinahusiana na maarifa ya fedha. Tuko naye hapa studio kuzungumza kwa kiasi kuhusiana na masuala haya ya maarifa ya fedha. Karibu sana Peter Mkufya.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Salama, habari hapa.
Kulikoni maarifa ya fedha?
Ya, hii ni elimu ambayo ilinigusa nikaona niwashirikishe jamii waifahamu fedha, kwa sababu usipojua maarifa ya fedha utapishana na fedha kila siku. Tunasema kila kitu kina tabia. Kwa hiyo ukitaka kumjua mtu utampata wapi, lazima ujue tabia yake. Kwa mfano, ukijua huyu bwana ni mpenda mpira, lazima ukitaka kumtafuta ujue uende wapi. Ya, na kadhalika ukitaka kujua bwana ni shehe, ni pasta, ukijua tabia zake, ukiwa unamtafuta utajua niende kanisani, msikitini.
Ndiyo.
Sasa hata fedha zina tabia. Kwa hiyo nikaona niandike haya maarifa kwa sababu mengine yanapatikana zaidi baada ya kufanya kwa vitendo. Lakini ukiwa umekaa tu darasani huelewi. Ukiingia kwenye vitendo unagundua kumbe pesa ni kama samaki. Yeah.
Inaweza ukaishika ikakupokonya.
Yeah, unatakiwa ujue maarifa ya namna ya kuitega. Yeah, usipokuwa na maarifa hayo kila siku utakuwa huipati. Lakini ipo, ukishindwa kukamata samaki kwenye maji haimaanishi samaki hawapo. Lazima ujue uwe na chambo cha kumkamata samaki, labda uwe na wavu kumkamata samaki na uende kwenye bahari.
Sawa sawa.
Sasa hata pesa ni kama zina tabia kama samaki. Kwanza zinateleza sana, lakini lazima ujue namna ya kuzipata. Na ukizipata uzitunze vipi ili kusudi usipate hasara. Kwa hiyo kwa pamoja haya yote nikaona niyaingize kwenye kitabu ili nitoe elimu kwa wananchi na iwasaidie. Utakumbuka kwamba kuna mtu anaweza akazalisha kila kitu akapata faida vizuri, lakini asipojua usalama wa kutunza ile pesa, pesa inaweza ikaibiwa. Kwa hiyo hata kama ni mwalimu amemfundisha kilimo cha biashara, hata kama amemfundisha soko, hata kama alikopeshwa nini sijui, alifanya usindikaji, yeye mwenyewe asipojua kutunza fedha zake, zikipotea ile kazi yote kule aliyofanya mwanzo imepotea. Kwa hiyo haya yote ndio ambayo tunajaribu kueleza kwenye kitabu. Yes.
Wewe hasa nini hasa kilichokusukuma? Unajua kila mtu anapofanya jambo kuna kitu ambacho kilimhamasisha ili kuweza kufikia sehemu fulani. Ulishawahi kupishana na fedha kwa sababu mwanzo umesema
mwaka 2013 nilichukua mkopo benki nikiwa bado nimeajiriwa, nikawekeza kwenye sekta ya usafiri. Nikawa naulipa kupitia mikopo. Mimi kupitia mshahara wangu kwenye ofisi. Lakini ilikwenda hivyo, baadaye nikaanza kujiajiri mwaka huo. Sasa kwa sababu nilikuwa sina maarifa ya fedha, ule mwaka 2013 ilipofika mwezi wa 9, fedha yote ambayo nilikuwa nimeiwekeza katika maana ya kuanza sasa kujiajiri na ile ambayo nilikuwa nimekopa ikawa imepotea. Sasa unaweza ukapiga picha, nikawa nina mkopo, alafu kule ajira nimeacha, huku nimejiajiri, alafu biashara yangu ikawa haiendi vizuri. Sasa nikapita hicho kipindi ambacho kilikuwa na changamoto nyingi sana. Ikabidi nirudi kwenye ajira tena 2014 niajiriwe. Sasa mpaka mwaka 2015 nikaacha tena ajira, nikajiajiri kwenye kampuni yetu hii ya Must Lead. Lakini nikawa nimejifunza mambo mengi sana ile mwaka 2013. Sasa yale niliyojifunza nikasema hapana, haya lazima niandike. Ili kijana yeyote, mtu yeyote anapotaka kuamua sasa kuacha ajira, kuajiriwa, kujiajiri mwenyewe, labda anapochukua mkopo, afahamu vitu gani muhimu sana ili kusudi yale ambayo alinipata yasimpate. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ambayo ilinisukuma nikaamua kuandika hichi kitabu. Kwa hiyo kitabu kina maarifa mengi sana ambayo mtu akikipata kinamsaidia kumjenga. Yes.
Kwenye maarifa ya fedha hasa tukizungumzia huku ndani kitabu chenyewe chenye kurasa takribani 30.
Yeah.
Hasa ni nini hasa kilichoandikwa humo?
Okay. Kimsingi labda nitoe utangulizi kidogo. Kwenye kampuni yetu ya Masilidi tunachofanya pamoja na kujishughulisha na kazi za kilimo katika maana ya kutoa maarifa ya kilimo cha biashara, matunda na mboga mboga, lakini pia tunakwenda katika nishati za jua kwenye kilimo. Hiyo tunaifanya kwa upana sana. Tunafundisha vijana ambao wanatoka vyuo vikuu kuwajengea uwezo, kwa sababu tunajua mtu akitoka chuo kikuu leo hana uwezo. Kwa hiyo tunawajengea pia uwezo kupitia mradi ambao tunaita Kilimo Smart Campaign. Ili kusudi vijana sasa kutoka vyuoni wapate uwezo na waweze kuwa wanajiajiri wenyewe. Lakini pia sehemu nyingine ya hiyo hiyo kampuni yetu ni mradi ambao tunauita mradi wa kweli. Yaani ile kweli ni kipato, watu, lengo, elimu na imani. Unaweza ukaona hapa kuna neno kweli.
Kweli.
Yeah, yani hii K ni kipato, watu, elimu, lengo na imani. Sasa hii falsafa ni falsafa ya maendeleo ambayo tunaijenga sasa hivi, na utaona vitabu vyetu vingi vinaleta maarifa ya tofauti. Kwa mfano hiki cha Zawadi kwa Watanzania alikizindua mkuu wa mkoa wa Tabora, Bwana Aggrey Mwanri. Na hicho kinajenga elimu ya ujasiriamali katika namna ya kupata mitaji bila kukopa.
Ndio.
Namna ya kuanzisha viwanda. Kwa sababu watu wanafikiria kiwanda ni mpaka uwe na billions of money. Lakini kiwanda unaweza ukaanzisha hata hivi leo wewe kwa kuwa na ile ndoto pana. Lakini pia tumekwenda mbali tukasema kwamba kwa mfano mtu ambaye ni Mtanzania hajui nchi yake. Unaona watu wametembea mikoa miwili tu. Tanzania na mikoa karibu nadhani 32. Lakini mtu anakwenda mikoa miwili mpaka anazeeka. Sasa tukaona hii itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tukaandaa hichi kitabu kiwajengee maarifa katika maana ya kupata mitaji bila kukopa. Humu tumeweka njia 7 za kupata mitaji bila kukopa. Yaani mtu akope tu pale anapoona sasa inabidi, lakini kuna njia 7 ambazo tumeziweka. Mtu anaweza akapata mtaji fedha akawekeza vizuri. Sasa utaona hivi vitu vyetu vyote vinalenga vya kumjengea mtu uwezo, sio vitabu.
Hapo mikopo ni
njia 7 za kupata mtaji fedha bila kukopa.
Nirukie hapo kidogo wakati tutaendelea huku zaidi. Ni zipi hizo njia?
Kwa haraka haraka labda niseme tu chache. Bwana Robert Scala, kama unafuatilia Marekani mmoja, alisema unaweza ukapata pia mtaji kupitia marafiki zako na ndugu na jamaa, kutokana na kitu ambacho tunaita possibility thinking. Kwa mfano Bwana Jamali, sasa hivi wewe ukiangalia tangu utoke sekondari mpaka sasa unaweza kukuta labda una marafiki 2000 au 1000. Watu ambao mnafahamiana nao. Wale watu unachotakiwa kufanya ni kwamba unawaandaa tu kufanya kama chagizo au harambee. Lakini unawapa muda wa kutosha. Kwa mfano mimi sasa hivi nina marafiki ambao hawapungui 2500. Kwa hiyo nikiwaambia jamani, huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 8, nilikuwa nahitaji shilingi 5000, nina jambo la kijamii nataka nifanye. Ukiwa na marafiki zako ambao mmeshibana 3000 au 2500, ukizidisha mara ile shilingi 5000 utakayokupa baada ya miezi miwili, utakuwa unaona unaongelea milioni karibu 3-6. Sasa unaweza kuongeza idadi ya marafiki wakafika mpaka 150,000 mpaka milioni 2, wakakupa hata 1000 1000, ukaongelea bilioni hata moja. Kwa hiyo inaitwa power of possibility thinking, ni njia moja ya kwanza. Njia nyingine ya pili ni kupitia kuandika hizi concept note au maandiko ya miradi. Ukiwa na kitu cha kijamii ambacho kitagusa watu, kinakuwa financed aidha na mtu mmoja mmoja au na mashirika. Lakini unafahamu pia hivi sasa makampuni mengi yana sera ambazo tunasema ni namna ya kusaidia jamii za karibu. Hizi zote ni njia ambazo unaweza ukapata mitaji. Lakini unaweza ukawa na wazo ambalo likawa ni la pekee, yani ni extraordinary. Na ndio maana tunasema mtaji unaanzia kichwani. Ukiwa na wazo la pekee na likakubalika, watu hawashindwi kulidonate au kuliwekea hilo wazo mtaji. Njia nyingine ya kupata mtaji ni kipaji. Kila binadamu ana kipaji. Tunafahamu duniani hivi sasa tuna watu wanasema ni zaidi ya bilioni 8. Tanzania tunaongelea milioni 60 hivi Tanzania. Lakini Afrika tunaongelea watu kama karibu bilioni 2. Sasa hawa watu wote kama unavyofahamu wana fingerprints tofauti. Yaani hakuna mtu ambaye alama zake za vidole zinafanana na mwingine. Maana yake ni kwamba kila mwanadamu ana kipaji chake tofauti na mwingine.
Ndiyo.
Sasa ni hivyo hivyo ambavyo kama kila mtu angekaa chini na kutafakari historia yake na akatambua kipaji chake, inakuwa ni jambo jepesi sana au rahisi la kumfanya huyu mtu aweze kuwekeza kwenye kipaji chake na akapata mtaji.
Sawa.
Sasa tumeeleza njia 7 humo ndani.
Lakini bwana, njia zenyewe baadhi yake zipo kinadharia sana.
Mimi nazitumia.
Kama za kufikirika baadhi yake, lakini
Aha.
Zinatumika kwa mtu ambaye atakayechagua. Kwa mfano kama hiyo ya hizo ya Fikra Wezekana, kwa mtu ambaye akiitumia akaiamini anapata mtaji. Lakini haya ya maandiko ya miradi tunaandika tu na tunapata hizo fandi au fedha, unaendelea na mradi ambao umeuwekeza. Ya, kweli zinawezekana. Kwa hiyo nilichokuwa nasema kabla sijarudi kwenye hoja yako ya maarifa ya fedha uliouliza ni kwamba katika shughuli zetu zote sisi tunajengea jamii uwezo.
Inawezekana. Ya maarifa, ndio.
Ndio maana tumetengeneza hizo njia saba za maarifa ya kupata fedha, tumeweka maarifa ya fedha, na utaona haka kengine ni jinsi ya kuongeza mauzo.
Ndio.
Sasa hivi utaona kila mtu ana complain biashara haiendi, si biashara haitoki, lakini shida ni nini? Tukaja na hii kitu sasa.
Kuongeza mauzo.
Mbinu gani?
Sasa tuache hiyo kuongeza mauzo, tutakwenda huko twende sasa kwenye maarifa ya fedha.
Yeah. Yeah. Fedha. Yeah. Sasa kwenye maarifa ya fedha kuna vitu kama vitano ambao huwa nimevizungumzia. Cha kwanza ni kujua tabia ya fedha. Kama nilivyosema, tusipoifahamu tabia ya fedha ni ngumu kujua tutaipata wapi. Nikatoa mfano mdogo nikasema mara nyingi ukijua tabia ya kijana ambaye hajaoa, tabia ya mtu aliyeoa ni tofauti. Na unaweza ukitaka kujua huyu kijana hajaoa tabia yake ni hivi na hivi na hivi. Nikitaka kumtafuta kijana ambaye hajaoa niende wapi? Unajua. Au ukisema tabia ya huyu bwana ni mtu wa hivi niende wapi? Sasa fedha zina tabia, na miongoni mwa tabia za fedha ambazo tumejaribu kuzungumzia kwenye kitabu hicho ni kwamba pesa huwa hupotea haraka kama huna mpango. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye asiyekuwa na mpango, yani nikimaanisha mpango, ni mtu ni ndoto. Kama huna ndoto yote ambayo umeshaiandika, kwa mfano bwana jamani, labda ndoto yako wewe ni kufungua kiwanda cha mihogo. Kama huna ndoto ya namna hiyo, alafu ukapata fedha ghafla kama milioni 50, lazima ile pesa ikuvuruge. Lakini kwenye pesa pia tunasema tabia yake ni kwamba kwa mtu ambaye ana lengo dogo, akipata pesa nyingi anaharibikiwa pia. Lakini kwenye mtu mwenye lengo kubwa, kwa mfano kama tunaongelea kiwanda cha mihogo, labda unahitaji milioni 800, ukipata milioni 100 haiwezi kukuvuruga kwa sababu bado milioni 8 ni safari ndefu. Sasa malengo yetu ambayo tunajipangia ndio jambo la msingi sana la kutuongoza katika maarifa ya fedha. Nilikuwa Mtwara wiki iliyopita, nilikuwa na watu wakulima karibu 200 na tulikuwa tunashirikiana na watu wa Aga Khan Foundation kufundisha kilimo biashara kama fani yetu.
Ndio.
Nadhani niliwahi kuja nikasema mimi pia nilipata muda wa kusoma Sokoine, chuo kikuu cha SUA. Kwa hiyo tulikuwa Mtwara, tulikuwa tunajaribu kuongea na wakulima kuhusu tabia za fedha. Tulifurahi kwa sababu kuna walikuwa wanasema pesa bwana ina tabia ya ushawishi. Yaani ukiipata inakuhamasisha kufanya vitu ambavyo hukupanga. Lakini ukiangalia ni kwamba kwa mtu asiyekuwa na malengo, asiyekuwa na ndoto au mpango kazi au wa biashara, akipata pesa lazima imvuruge kwa sababu hajui akaiwekeze wapi. Sasa hilo ndio miongoni mwa tabia za fedha. Lakini fedha pia zina tabia kama muda, kwamba kama wewe ni mtumiaji mzuri wa muda, automatically utakuwa mtumiaji mzuri wa pesa. Lakini wanaotumia muda vibaya, hao hao huwa pia wanatumia fedha vibaya. Sio kama umenipata. Pengine ndio maana wenzetu wakasema muda ni fedha, time is money.
Time is money.
Yeah, sababu tabia ya muda na fedha inaendana.
Sawa sawa.
Anajua kuhandle muda vizuri, anajua kuhandle pesa vizuri. Lakini pia anayeheshimu fedha katika maana ya kuiwekeza, huyo huwa anapiga hatua sana tofauti na anayetumia fedha katika mambo ya luxury.
Ana saa.
Kwa hiyo fedha ni kama vile nayo inasikia, ikikuona wewe unatumia fedha vibaya, baadaye ikipotea imepotea. Ndio maana utasikia hizi hadithi kwamba yule mzee zamani alikuwa na fedha sana, sasa hivi hana fedha kabisa. Ni kwamba fedha inataka heshima, na ni kama vile ukiheshimu yenyewe inajua hapa nimeheshimika na inajirundika. Lakini pia kuna falsafa ya maji, unavyoona bahari, wanasema bahari wingi wake wa maji, yale maji yote yanatoka kwenye mito midogo midogo yanamwagia baharini. Kwa hiyo tungetegemea bahari ndio isambazie mito midogo midogo maji, lakini sasa hivi kinachofanyika ni kwamba mito midogo midogo inaipelekea bahari maji.
Ndio inakuja kwenye bahari.
Ndio maana mwenye fedha anazidi kupata fedha, asiyekuwa na fedha unakuta hata ile kidogo kinaondoka. Sasa hiyo ni falsafa ambayo watu lazima waelewe kwamba pesa zetu nyingi lazima tuzichange kidogo kidogo. Kama vile bahari inachukua mto huu maji, inachukua mto huu maji, inachukua mto huu maji, mwisho wa siku bahari inakuwa na maji mengi. Kwa hiyo tabia ya fedha lazima watu wafahamu kwamba usitegemee nitapata 500,000 kwa mara moja, nitapata milioni 2 kwa mara moja, nitapata milioni 100 kwa mara moja. Hizi fedha zinazokuja kidogo kidogo ndio unatakiwa uendelee kuzitunza kwa mtindo wa kidogo kidogo. Hiyo ni tabia Ya fedha. Lakini kwenye maarifa ya fedha kwa ujumla wake sasa tunazama ndani zaidi. Hapo tunaangalia namna ya kuweka kumbukumbu. Kwa sababu wazee walisema
Hakuna
mradi bila mali bila habari hupotea, wanasema mali bila daftari hupotea bila habari.
hupotea bila
Sasa kwenye maarifa ya fedha, na ndio triki kubwa ambayo ipo haswa kwenye nchi zetu zinazoendelea. Watu hatuweki kumbukumbu. Kwa mfano nikikuuliza Bwana Jamali, labda mwezi huu wa tano unaoisha leo tarehe 29. By the way leo ni birthday yangu pia. Kwa hiyo nikikuuliza Bwana Jamali, huu mwezi wa tano wewe umetumia kiasi gani na familia yako? Mimi nakwambia kwa Tanzania karibu 80% watasema hawana data. Sasa kwenye maarifa ya fedha hatuwezi kujifunza vizuri kama hatuweki kumbukumbu. Ndio maana mimi nimefurahi sana hii mifumo ya serikali ya sasa hivi ya EFD machine ambayo ukienda Shell ukiweka mafuta receipt inatoka yenyewe. Ile inasaidia hata watu kwenye ubize, mfumo unarekodi matumizi yake. Kwa hiyo hata kama ametingwa na mambo madogo madogo katika jamii haiwi shida sana, kwa sababu ile EFD machine zinaweka kumbukumbu za mauzo. Kwa mwisho wa mwezi atajua mwezi huu nimeuza kiasi fulani. Sasa haya maarifa ya fedha yanatutaka tuanze tabia ya kuweka kumbukumbu. Kwa sababu ni hizi kumbukumbu tunazoziweka ndizo ambazo tukikaa mwisho wa mwezi tunaangalia mwezi huu inaonekana nimenunua zaidi airtime au voucher. Mwezi huu nimenunua zaidi chakula. Mwezi huu nimetumia zaidi mafuta ya gari. Mwezi huu labda matumizi yangu ya kupata elimu yamepungua. Au mwezi huu nimetumia hela nyingi kulipia vibarua. Sasa ukikaa kama miezi miwili ukaona matumizi ya aina moja yanazidi kuwa juu, ndio unatakiwa ukae chini sasa uyaangalie ni kwa nini na uyapunguze. Lakini kama huna kumbukumbu, huna record, hujui mwezi wa tano umetumia nini kwenye mafuta ya gari, hujui kwenye chakula ulitumiaje, hujui kwenye mambo yako labda ya uwekezaji umetumiaje, hujui mwezi wa tano, hujui mwezi wa nne, mwezi wa tatu hujui, na wa kwanza hujui.
Ndiyo.
Mwisho wa mwaka huna data. Sasa hata kufanya maamuzi huwezi. Sasa kwenye fedha tuna kuweka kumbukumbu ni muhimu kwa sababu ya kufanya maamuzi.
Sawa.
Yes. Hilo ni jambo la muhimu ambalo tunalifundisha. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwenye maarifa ya fedha ni kuwa na nani? Ni kuwa na kitu tunakiita budget. Sasa kwenye kuweka kumbukumbu kunaendana na budget. Kama mtu hana budget, utaona kila mwaka serikali yetu inakaa kama sasa hivi wabunge wanajadili budget. Sasa katika familia, katika level ya family, katika level ya biashara ndogo ndogo, wengi hawana budget. Na utashangaa kuna baadhi ya watu walikuwa wanatuambia yeye anapanga budget akipata pesa mkononi. Yaani unakamata pesa kwanza, ndio unapanga budget.
Ndio anaanza kupanga budget.
Sasa ukimuuliza tafsiri ya budget ni nini, yeye anajua tafsiri ya budget ni matumizi. Kumbe budget sio matumizi. Budget ni mpango ambao unaonyesha makisio ya mapato na matumizi. Kwa hiyo budget inakuwa na sehemu mbili. Mapato na matumizi. Na yanakuwa ni makisio kwa sababu wewe bado hujapata. Lakini kama hujaweka ile budget vizuri, katika maana hujaweka mapato yako unategemea atakuwa haya, matumizi yako atakuwa haya. Usipoweka huo mpango, kwanza kuna vitu vikubwa viwili. Hutajua unatakiwa uamke saa ngapi asubuhi ili kusudi wewe upate fedha, hutajua ujitume vipi ili uweze kupata fedha. Labda nikupe mfano mdogo. Kama labda unataka uanzishe mradi wako labda wa kusindika kukamua mafuta ya alizeti. Unatakiwa kama katika mradi wangu wa mafuta ya alizeti kuna njia mbili, aidha nilime alizeti mwenyewe au ninunue alizeti. Lakini lazima utajenga kiwanda, utanunua mashine, utafanya mchakato wa kujua mazingira, utapata vibali kama alivyoondoka mheshimiwa alikuwa anaelezea mambo ya vibali vya mazingira. Utajua umeme nitaupata wapi, maji nitaupata wapi. Hivi vyote vinavyokufanya uandae kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti ni gharama, ni matumizi. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikafika labda vikafika katika level vikakwambia unatakiwa uwe na milioni 35. Hiyo ndio bajeti yako. Sasa mapato yako unayatoa wapi sasa ili kupata milioni ngapi? 35.
Ndio.
Lazima sasa uwe na mikakati. Nitamwona Mkufya, nitaenda benki, nitasafiri nje ya nchi, nitachukua akiba zangu, nitajitahidi kufanya hiki na hiki ili nipate ile mtaji. Sasa utaona matumizi yako ndio yanakupa nguvu ya kugenerate mapato na mikakati. Kwa maana nyingine huwezi ukaruka sana kama sehemu unataka kuruka sio ndefu. Mara nyingine unaruka sana, kama unakimbia unataka uruke kule, inabidi uangalie ule urefu wa sehemu unayoruka na ndio ujipange kinguvu kwamba naruka vipi. Sasa ndio hiyo budget, kwamba ukiona Bajeti yangu ni milioni 35. Lazima ujipange sana kuitafuta hiyo ili uiwekeze kwenye ile kazi yako. Sasa wengi wanaposema nasubiri apate pesa ndio apange budget.
Wanafeli.
Ndio maana akikamata hela mkononi yanaanza mawazo. Hujamtembelea mama siku nyingi, inabidi uende. Ujue wewe nyumba yako hujapiga rangi, anapiga rangi. Ujue wewe unatakiwa mtoto wako anakaribia kumaliza form 4, unaandaa party vipi? Au anaambia bwana sasa hivi kuna mifuko ya nani ya kuna deal ya mifuko hii ya karatasi. Inalipa sana, tununue mashine. Hajawahi kufanya biashara yoyote, hajawahi kufanya kitu, anakurupukia mashine ya mifuko ya karatasi.
Ya karatasi.
Anajua ni dili. Baadaye anapotea. Sasa ndio changamoto za kuwa unapata pesa ndio unapanga budget.
Unabidi upange mapema ufikirie namna ya matumizi ili uweze.
kabla, Ya, budget inapangwa kabla. Ndio maana serikali yetu Ndio.
Huu ni utafiti umeufanya katika jamii. Huu ni utafiti ambao umebaini watu wengi wanatumia mfumo wa maarifa ya fedha na kujiwekea mipango, ama umebaini nini sasa katika
Ya, mimi vitabu vyangu vyote ninavyovitunga ni baada ya kufanya utafiti. Nikishaona jamii yetu ina changamoto fulani, nafanya utafiti. Nikishapata matokeo natoa majibu. Kwa hiyo utaona kwamba vitabu vyetu vyote na mafunzo yetu yote tunayofanya ni baada ya kufanya utafiti kwenye jamii, lakini ni vingine ambavyo tunafanya wenyewe. Mimi kama nilivyosema, baada ya kujiajiri najifunza mambo mengi sana ambayo natamani hata nikipata kama ni SACCOS, ni NGO, ni partner yoyote, huwa tukikaa naye kushirikiana kuhusu watu wake, tunawajengea maarifa ya vitendo, sio ya nadharia. Kwa sababu nadharia hii ya kuongea ni tofauti sana unapokuwa mtaani.
Sawa sawa.
Ya, unamwambia mtu panda eka moja ya papai inaingia miche 3000, 5000, utavuna baada ya miezi 12 ndio inaanza kuzaa. Wewe unakwenda kuotesha mti kule, mchi hauoti. Shida ni nini? Unamwambia mtu panda nyanya, nyanya labda ya Tengeru inalipa zaidi, inazaa haraka. Unatoa mbegu za nyanya, mtu anakwenda kupanda nyanya anakwambia zimezaa, zimeshaanza kutoa matunda lakini zimekauka au zinaoza hapa juu. Shida ni nini? Sasa ukiwa ni mtu wa kukaa na kuzungumza, kufundisha bila kwenda site na kufanya, hupati majibu. Kwa hiyo hivi vitu vyetu vyote ni baada ya kufanyia utafiti tunaandika. Na hata sasa tunaendeleza na utafiti. Tuna mambo mengi ambayo tunataka tuwasaidie wananchi, lakini pia tujikomboe. Kwa mfano utaona hivi sasa watu wengi wana complain hatuna ajira.
Ndiyo.
Wengi sana wana complain hatuna ajira. Na wanasema serikali haijaajiri watu na lakini huyo mtu anaye complain hivyo ana afya njema. Haumwi, hana kilema. Lakini tuna mashirika mengi sana yanataka watu wa kujitolea au watu walipo kwa mfumo wa commission. Lakini hawa watu hawapendi kupata maarifa ya kulipwa kwenye commission ili ajifunze process ya mauzo na yeye pia apate maarifa makubwa, aje ajiajiri. Anataka atangaziwe kazi. Sasa unaona kuna changamoto ambayo tunaipata katika jamii zetu. Kwa hiyo kuna maarifa mengi ambayo hivi sasa pia tunaendelea nayo ili kuijengea jamii yetu uwezo mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Hiki ni kitabu cha maarifa na ndo maelezo yake ndivyo yalivyo ulivyosema.
Yeah.
Changamoto ni katika kusoma na watu kuendelea kujipatia maarifa haya kama ulivyosema.
Yeah.
Unaona kuna ule wito wa watu kutaka kujifunza hivi ama utaendelea na mafunzo tu?
Yeah, tuna mkuu wa mkoa wa Tabora wakati anazindua hichi kitabu cha Zawadi akawaambia watu kwamba pale Tabora mjini kwamba ukitaka kumficha Mtanzania au Mwafrika kitu kiweke kwenye maandishi. Yaani ukitaka kumficha mtu kitu weka kwenye maandishi. Utasikia wanaanza ipite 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 ipite, wanapitisha. Alikuwa anaongea mkuu wa mkoa. Lakini sasa ni kweli kwa sababu wengi wetu hawapendi kusoma na ni utamaduni. Ndio maana tunafikiria kuja na tamasha kubwa la usomaji vitabu tarehe 7. Tumeungana waandishi wote Tanzania, litafanyika Mwenge hapo kwa ajili ya kuhamasisha usomaji wa vitabu. Mwaka jana pia lilifanyika Maktaba ya Taifa na mwaka huu linafanyika Mwenge tarehe 7. Kwa hiyo nadhani baadaye nikitoa namba yangu ya simu kama kuna watu wanahitaji kupata maelezo pengine wataniuliza. Lakini hii ni miongoni mwa miundombinu tunaijenga kuhamasisha usomaji wa vitabu. Ni swala la kiutamaduni. Lakini ni kweli tuna changamoto. Utaona mtu yuko radhi aende benki, anasubiri foleni. Yuko radhi achezee simu au apige usingizi, lakini sio kuwa na kitabu. Lakini kitabu kinampa maarifa mengi ambayo yamejificha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani ni endelevu na tunahitaji kukihamasisha ili watu wasome vitabu.
Peter Mkufya huyo, mjasiriamali, mkufunzi wa masuala ya kilimo, masuala ya fedha na hata anaweza akasaidia katika kuhakikisha kwamba shamba lako Ama eneo lako ambalo unatarajia kulima, akakuwezesha ukalima vyema kutokana na elimu yake ya kilimo ambayo amepata pale Chuo cha Kilimo Sokoine SUA. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kuendelea zaidi. So mchezo. Kipindi ni Morning Trumpet, maarifa ya fedha ndo sehemu ya pili ya mada, tukizungumza na Bwana Peter Mkufya, yeye ni mjasiriamali, mtaalamu wa masuala ya kilimo. Tunaendelea zaidi na zaidi na maarifa ni fedha. So tukimalizia kitabu hiki, miongoni mwa vitabu ambavyo umeviandika na hasa lengo ni kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na maarifa ni fedha. Nini sasa jamii inapaswa kufanya ili kuhakikisha basi fedha ambazo wanazozipata waweze kuziweka kwa ajili ya uzalishaji zaidi?
Jamii inatakiwa izidi kufuata maarifa ya fedha katika maana ya kujifunza, kwa sababu safari ambayo huijui unaenda wapi ni mbaya zaidi, nafuu usiende. Kwa hiyo kama wanataka kuwekeza katika miradi ni vizuri wajue maarifa ya fedha ili wajue safari yao itawafikisha wapi. Kwa hiyo ningeshauri waendelee kutafuta maarifa. Maarifa hayana mwisho. Na miradi yetu mingi sana inataka maarifa kusudi usiangukie pabaya. Tumeeleza mambo ya riba, unachukua mkopo hujajua riba iko kiasi gani, hujajua ukishindwa kurudisha unafanywaje. Watu wengine wanagundua kwamba ukishindwa kurudisha fedha unafanywa kitendo fulani au inauzwa kitu fulani.
Tofauti na vile ambavyo pengine angejua mwanzo, anapata pressure baadaye. Lakini pia nashauri sana, ni vizuri jamii ikope vitu ikiwezekana. Kopa gari, kopa trekta, kopa simenti, kopa mabati kabla hujaenda kukopa cash. Kwa sababu cash ukiikopa wakati mwingine inaanza kuponyoka ponyoka na inakuwa inaingia gharama nyingi hapo katikati za makato, mara nini mara nini. Sasa nafuu ukope vitu. Kama we ni mkulima unataka ukope kwa trekta, kwa nini usiende kuongea na matrekta uingie mkataba ukopeshwe trekta? Yaani ndio maoni yangu mimi. Lakini ukikopa fedha ujue kweli umejipanga vizuri ili kusudi usije ukapata changamoto. Lakini nafahamu maarifa ya fedha yanaendana pia na usemi wa Bwana Robert Cialdini, alisema kwamba kila binadamu anaishi kwa kuuza vitu, kitu fulani. Kila binadamu anaishi kwa kuuza kitu fulani.
Plan.
Ndio maana nikaleta maarifa mengine sasa nilikuwa nakwambia ya namna ya kuongeza mauzo.
Jinsi ya kuongeza mauzo.
Yeah. Kwa hiyo kati yetu asije akakaa mtu akasema mimi mambo ya kuuza uza sitaki. Hapana, unaweza ukauza bidhaa au huduma au ukauza muda wako ili upate chochote. Kwa hiyo jamii pia lazima ijifunze maarifa haya ya kuuza kusudi tuweze kuongeza mauzo yetu. Nchi zetu na jamii zetu za Afrika zinanunua vitu sana kuliko kuuza. Utaona sisi tunanunua vitu sana nje. Ndio maana mkakati wa serikali pia ni kuzalisha sana ndani, tujitegemee, tununue kidogo. Lakini tunakuwa maskini sana katika ngazi ya taifa na ngazi ya familia, kwa sababu kwa siku mtu ananunua vitu mara nyingi sana kuliko anavyouza.
Uza.
Ndio maana Bwana Robert Kiyosaki alisema no right to sell, no right to buy if you don't sell. Kwa hiyo kama huuzi, huna haki ya kununua. Kwa hiyo pengine ni vizuri jamii ifahamu, kabla sijatoa hii shilingi 1000 nataka kununua kitu, jiulize nimeuza nini ndio nanunua. Na ukiona unanunua zaidi huuzi, ujue wewe unaenda kubaya. Sasa ndio maana nikasema haya maarifa,
Sasa watu wote tutauza?
na lazima utauza huduma, bidhaa au muda. Kwa hiyo tunauza kila kitu. Yaani maisha yetu ni kuuza. Huyu pasta huku kuna vitu anauza service zake, huyu mwalimu anauza nini. Yaani maisha yetu ni kuuza vitu.
Sio lazima uuze bidhaa.
Sio lazima uuze, yeah, kuna bidhaa, kuna huduma, kuna muda na kadhalika. Yaani utauza tu. Sasa ningeshauri tu kwa sababu haya muda ni mchache, labda nitamke namba yangu ya simu kusudi jamii wakitaka haya maarifa zaidi waweze kunipata. Mimi napatikana kwenye namba ya 0786 202 202, 0786 202 202. Na kila Jumamosi tunaendesha hizi haya mafunzo maeneo ya Kitunda. Lakini tunashirikiana na NGO nyingi sana, Action Aid, Aga Khan Foundation, Local Investment Climate ya Kigoma. Nimekaa Kigoma mwezi wa tatu karibu wote kwenye hivi vyuo vya maendeleo ya jamii FDC. Nashirikiana na halmashauri na watu wa Local Investment Climate kuwajengea vijana uwezo wa ujasiriamali, maarifa ya fedha, kuwekeza. Na utaona baada ya mafunzo watu wanapata nguvu kwamba kumbe naweza nikapata mtaji hivi, kumbe mpango biashara unaandikwa hivi, kumbe ili niweze kuuza natakiwa niwe na maarifa fulani ya kuuza haya. Kwa sababu wakati mwingine Bwana Jamali, unaweza ukalaumu hakuna soko, kumbe wewe mwenyewe unavyouza vitu, wewe mwenyewe ni tatizo. Wewe mwenyewe ni tatizo. Alafu unalaumu mifumo, unalaumu labda mtu mwingine. Sasa tunawafundisha watu namna ya kujipanga kwanza kabla ya kwenda kwenye stage. Kwa sababu hujue kwenda kuuza ni kitu unakipeleka mbele kwenye macho ya watu. Je, wewe umefanya maandalizi gani nyuma ya pazia? Wengi ukiwauliza maandalizi gani mnafanya nyuma ya pazia kabla ya kwenda kwenye stage, kabla ya kwenda kuuza. Kwa sababu unapouza unapeleka vitu machoni, watu wanaviona. Sasa huwezi ukafanya maandalizi yale ya machoni tu. Lazima umejipanga kwanza nyuma, wewe umejifanya maandalizi ya kutosha nyuma ya pazia ndio unakwenda. Na ndio maana watu wengi wanaofanya maandalizi ya kutosha nyuma ya pazia wakienda kuuza wanauza kiurahisi sana, kwa sababu tayari wamefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo watu hawafanyi research kujua wateja wanataka nini, hajui kwamba kuuza ni kazi ina changamoto, hajui aina za tabia za wateja, hazijui, hajui Tanzania muundo wetu wa watu asilimia karibu 40 ni watoto, asilimia 25 hapo ukiangalia mpaka 30 ni vijana, watu wazima labda wako asilimia 10, wazee labda asilimia 5. Watu hawajui huu mjengeko wa watu ukoje, na yeye anatakiwa aandae bidhaa ya kuangalia watu gani. Kuna vitu tunaviita B5 huku ndani: banda, binadamu, bidhaa, bei. Watu hawajui hizi B5, au wazungu wanasema ni 5P: price, product, place, promotion na product. Hivi ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wavifahamu.
Lakini pamoja na kuvifahamu hivi vitu na tumevifanyia majaribio, unafika kipindi unavitumia na hali haiwi nzuri. Kwa hiyo tumekuja na mfumo mwingine wa mauzo kupitia mfumo mpya wa taasisi. Na mfumo wa taasisi naona ni mzuri sana kwa sababu kila taasisi ina budget. Kila taasisi ina wafanyakazi. Kila taasisi ina manager, manager ana familia. Kila taasisi inafahamu mwenzake. Kwa mfano Azam TV anamjua kuna ITV, kuna Clouds TV. Kwa kila taasisi inamjua mwenzake. Sasa ukiweza kuzitarget taasisi na ukapata maarifa ambayo tunayafundisha, utauza sana kwa sababu unakutana na watu wengi kwa muda mfupi, lakini pia unatumia bajeti za taasisi zenyewe, lakini pia unapata access ya wale wafanyakazi wa taasisi ili uweze kuuza.
Na hasa mnawalenga wakina nani katika maarifa haya ya au miongozo mbalimbali haya ya kijamii? Watu wenu hasa ni akina nani mnawalenga?
Okay, sisi kwa ujumla tunamlenga mfanyakazi, tunamlenga mtu aliyejiajiri mwenyewe na tunamlenga na kijana ambaye hajapata kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama tunawalenga Watanzania wote, kwa sababu azma kubwa au vision ya kampuni yetu ni kuleta maendeleo. Na maendeleo ni dhana pana sana, sio kitu kimoja. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kila mtu mwenye kutaka kupata maendeleo tunamgusa kwa njia moja au nyingine. Ndio maana katika mafundisho yangu mengi napenda kujitambulisha kwamba mimi ni mkufunzi na mhamasishaji wa maendeleo. Kwa hiyo tukiongea na mkulima akikuta kitabu cha matikiti anaona kinamfaa. Ukiongea na mtu ambaye yuko ofisini anasema nahitaji sana kujifunza maarifa ya fedha ili nikistaafu au nikiacha kazi niweze kuwekeza vizuri. Lakini ukiongea na vijana nao wanakuambia natamani sana nianzishe biashara lakini sifahamu naandikisha wapi, mtaji wangu kiasi gani, najipanga vipi. Kwa hiyo wanaomba tuwasaidie na tunaanza kuwafanyia mentorship. Taratibu tunawafundisha kwa vitendo na wanaona, alafu wanasonga mbele. Kwa hiyo hivi sasa hata mtu ambaye ananisikiliza akahitaji kujifunza chochote anakuja ofisini.
Hao wastaafu mnafundisha na wao namna ya maandalizi ya kustaafu, namna ya kutumia fedha kwa ajili.
Wastaafu wengi huwa tumekuwa tukiwafundisha, wao wamekuwa wakija kwenye mafunzo mbalimbali kutegemeana na kipaumbele chao wao wenyewe. Kwa mfano tukikuwa tunafundisha ufugaji samaki, tunapata wastaafu wengi tu wanakuja anasema nimestaafu, nilikuwa na ndoto ya kufuga samaki. Kwa hiyo anakuja tunamfundisha namna ya kufuga samaki, alafu anaenda kuanza samaki. Wengine watakuja watasema nimesikia kuku ambao wameboreshwa chotara, labda Sasso, Broiler. Anawasikia hajui aanze vipi. Aanze na kuku wangapi, mtaji wake uwe kiasi gani, ataanza kuuza baada ya miezi mingapi, atapata mayai mangapi kwa mwaka, soko liko vipi, mbinu hizi za mauzo zikoje. Kwa hiyo sasa akija tunampiga shule pale kwa siku mbili, alafu anaenda kujipanga naanza. Kwa hiyo wastaafu wengi wamekuwa wakipata hizo elimu za namna hiyo kwa kutegemea na wanachokihitaji wao.
Na wamekuwa wakifanikiwa.
Na wanaenda vizuri.
Nakushukuru sana Peter Mkufya kwa kushirikiana nami, na hakika umeandika mengi kuhusiana na masuala ya zawadi kwa Watanzania, maarifa ya fedha na jinsi ya kuongeza mauzo.
Ongeza mauzo.
Naamini watazamaji wameweza kunufaika kwa yale machache ambayo umetueleza asubuhi hii. Nakushukuru sana na wewe mtazamaji kwa kushirikiana nami tangu tulipofungua matangazo haya saa 12 mpaka hivi sasa tunapohitimisha na kuwapisha wengine waweze kumalizia muda uliobakia. Nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim, tujiandae kwa matumizi ya mifuko mbadala, mifuko rafiki ya mazingira.